For the public consumption. Gentleman is here.
Wakati kwa mara tatu kesi inayomhusu Keffe D kuhusishwa na mauaji ya rapper Tupac Shakur mwaka 1996 ikiwa imesikilizwa wiki hii siku ya Alhamis, rapper Meek Mill ni miongoni mwa mastaa wachache kwa nchini Marekani ambao wameweza kuguswa ama kufunguka kwa namna yoyote kuhusu hiki ambacho kinaendelea kwa sasa. Alhamis, kipindi ambacho kesi ya Keffe D inasikilizwa mahakamani na Keffe D kukanusha kuwa hajahusika na mauaji ya Tupac, ilielezwa kuwa alipatiwa muda kwa ajili ya kupata wakili na hii ni kutokana kuwa hakuwa na fedha kwa ajili ya kumpata wakili binafsi ambaye angemtetea kwenye kesi hiyo, na mpaka mahakama kuamua sasa kumpatia wakili wa umma, yani wakili ambaye mahakama kisheria umpatia mtu ambaye anakuwa ameshindwa ku afford gharama za kumpata wakili kwa ajili ya kumtetea kwenye kesi husika. So Keffe D anaendesha kesi yake kwa wakili wa umma. Sasa Meek Mill kupitia Twitter amefunguka haya ambayo ameeleza kuwa moja kwa moja amemlenga Keffe D, ambapo amesema kuwa watu hao wanajua ni nini ambacho walikifanya kwa Tupac. Mtu mzima kama huyu kuonesha wivu kwa kijana mdogo kama Tupac, na utafahamu Tupac alifariki kwa na umri wa miaka 25 tu. So Meek Mill anakuwa mtu wa pili upande wa rappers baada ya 50 Cent ambaye yeye kwa upande wake anaamini Diddy ndiye aliyemtuma Keffe D kukamilisha mauaji dhidi ya Tupac. Tweet hii ya Meek Mill imekuwa na reaction kubwa sana upande wa mashabiki, na bado kwa sasa ambacho kinasubiriwa ni tarehe nyingine ambayo Keffe D atapandishwa mahakamani kwenye mwendelezo wa usikilizwaji wa kesi hii pamoja na uchunguzi. Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.